Naam, hujambo na karibu mtazamaji katika kipindi Mandhari ya Wiki, kipindi ambacho siku zote kinaangazia masuala kadha wa kadha si kadha kuhusiana na yale yanayotokea nchini na hata nje ya mipaka ya Kenya. Wiki hii kwa mfano, katika nchi ya Kenya uchaguzi wa Kericho na Malindi umeshika kasi, na vile vile kumekuwa na mambo kadha tu katika maeneo ya Bungoma na kadhalika, na leo tutajadili kuhusu swala zima la wawakilishi wa wadi, wengine wanawaita wabunge kwenye kaunti na kadhalika. Wenyewe watatuambia wanataka kuitwaje ili kupewa heshima hiyo. Na wageni watatu, na wataanza kujitambulisha moja kwa moja, tujue mtu anatoka wapi na anawakilisha kina nani, halafu tuanze mazungumzo muda usiokuwa mrefu. Karibuni sana wageni.
Asante, asante sana.
Jitambulishe.
Kwa majina naitwa Isaac Ngige ama Isaac Njoroge Ngige. Mimi ni mwakilishi wa kaunti, ward ya Mwiki kule Kasarani, na nafurahi sana kufika mahali hapa. Mimi hapa Nairobi, mimi ni wa mrengo wa Jubilee, na kama vile umeanza ni kusema kwamba viti vya Malindi na Kericho yote Jubilee inachukua.
Naam. Aya, sawa sawa, hiyo baadaye kidogo. Tuambie wewe nawe namna gani?
Nashukuru. Kwa majina naitwa Peter Imwatok ama Jateso, wengi wananiita hivyo.
Naam.
Nawakilisha ward ya Makongeni, Nairobi County, Makadara constituency, na tuko hapa tuwashukuru kwa mwaliko.
Naam. Chama gani?
Chama cha Baba ODM, chungwa moja.
Ah, safi. Muhimu sana.
Mimi naitwa Majimbo Okumu.
Naam.
Natoka katika kaunti ya Bungoma, nawakilisha eneo la Khalaba katika mji wa Bungoma, na nimealikwa hapa kuongea juu ya ugatuzi.
Naam. Naam. Mambo ya ugatuzi. Sijui kama wageni wale wenyeji wamekualika, manake unatoka mbali. Wamekupokeaje hao mabwana? Mmezungumza kidogo.
Wamenipokea kama wenzangu vizuri, nashukuru wamenipokea vizuri sana.
Yuko karibu, karibu, karibu city.
Naam, sasa tuanze na mgeni Bwana Majimbo.
Tutamuonyesha Nairobi.
Ili swala la wawakilishi, kwanza mnataka muitwaje? Mnataka kuitwa wabunge ama namna gani? Huko chini.
Sisi tunaitwa waheshimiwa kwanza kwa sababu tumempa nafasi na raia, alafu sisi ni wabunge wa mabunge ya kaunti.
Naam. Naam. Naam.
Yeah.
Safi. Sasa tuanze kwa uchache. Unajua wananchi wamewachagua na baadhi yao hawajui majukumu yenu ya kimsingi. Majukumu yenu pengine taja mawili ni gani kabla tuingie katika mada kabisa ndani.
Majukumu yetu sisi ukisoma katiba, kipengele cha kwanza kinasema mamlaka ya kujitawala, ya kutawala hii nchi yako katika mikononi mwa raia, na raia wanaweza kutumia hayo mamlaka ama kupitia kwa viongozi wao ambao wamechaguliwa kidemokrasia.
Naam. Naam. Naam.
Ni mmoja wao ni sisi ambao tumekaa leo hapa katika KTN News. Na tunatunga sheria, hilo ni jukumu moja, tunatunga sheria kwa niaba ya wale ambao wametuchagua, wametupa hayo mamlaka, na pia sisi tunapeana tena uwakilishi kulingana na kipengele cha kwanza cha katiba ya Kenya. Hayo majukumu mawili.
Mnawakilisha watu vizuri ama ni kwa manufaa yenu wenyewe? Kwa sababu watu wanalalamika kwamba MCAs wanapata pesa nyingi sana lakini kazi kidogo haionekani. Inakuwaje?
Kulingana na sisi watu wakilisha wananchi, vile ndugu yangu amesema, katika katiba lazima tutekeleze yale tumechaguliwa.
Naam. Naam.
Tumechaguliwa kuwakilisha wananchi, tumechaguliwa kutunga sheria ambayo inasaidia wananchi katika kaunti, na pia tumechaguliwa kuitazama hela na fedha ya wananchi katika kaunti.
Naam. Naam.
Na sisi kama kaunti ya Nairobi, ndugu yangu Isaac atakueleza, tumefanya letu. Tumelifanya kikamilifu bila kujua chama, bila kujua msingi ya kikabila. Tumefanya kama wakilishi wa bunge la kaunti la Nairobi visawa sawa.
Wewe Bwana Isaac, haupiganii maslahi yako. Unajua tunawaelewa nyinyi pia, wakati mwingine mnapigana sana kule kwenye kaunti, bunge la kaunti, na watu wanasema ni kwa sababu ya kujipigania nyinyi wenyewe maslahi yenu, mishahara, safari za hapa na pale na kadhalika.
Labda kile ningependa kusema kabla niguzie ile ya kwanza kuhusu kazi yetu kama wabunge wa Nairobi ama MCAs. Ya kwanza ni kusema kwamba kama Nairobi Kama vile mwenzangu amesema, tumefanya jukumu letu na ile ndio watu wajue na Wakenya wajue ni kwamba Nairobi tumepitisha bills zaidi ya 30, tumepitisha motions zaidi ya 137, na hii ni kumaanisha kwamba kama moja ningependa kutaja, ukiangalia pale upande wa Kiambu Road pale Ridgeways, kuna motion tulipitisha ambayo ilifanya pale watengeneze barabara vizuri.
Naam. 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 Naam.
Kwa hivyo kama wawakilishi tumefanya kazi yetu, na ile muhimu ningependa pia wananchi wajue ni kwamba ukiangalia kwa ile County Government Act, tuangalie section number 9, inazungumzia zaidi kazi ya MCA, na inasema ukiangalia part 2 inatahadharisha MCA kufanya kazi ya implementation.
Naam. Mm. Naam.
Kazi yetu kazi ya kufanya maendeleo kule mashinani ama ile implementation inaachiwa executive. Kwa hivyo sisi ni kama wabunge tunatengeneza sheria, tunafanya ile kazi ambayo inafaa kama bunge, alafu tunaachia bwana kutekeleza ni governor na serikali yake.
Naam. Naam. Lakini kutekeleza ni serikali. Naam, kuna suala la migawanyiko katika haya mabaraza county assemblies, na kumekuwa na mara nyingi hata magavana wanakosana sana na hao wawakilishi wa county kama ilivyotokea Bungoma ambako bwana Majimbo atatufahamisha ni nini haswa kilitokea, kwa sababu kulikuwa na malalamishi mengi kuhusiana na hawa wawakilishi wa kaunti. Baadhi walisema kwamba wanataka hela kama shilingi milioni 28 kama sijakosea. Hata wakafanya mkutano na gavana Ken Lusaka na kukawa na purukushani nyingi sana. Pengine msimamizi wa mwelekezi wangu Sevia anatafuta hiyo sauti, alafu tuone kama bwana Majimbo alikuwa katika sehemu hiyo ama hapana. Sevia akiwa tayari ataniambia, lakini inakuwaje bwana Majimbo?
Jinsi wenzangu wameeleza, tunapeana oversight.
Naam.
Oversight ni mojawapo ya majukumu yetu kama wajumbe wa kaunti, na mara nyingi hiyo oversight inatokana na ile mipango ambayo imetoka kwa executive kulingana na kipengele cha 183, na alafu sisi tunaongeza na kipengele cha 185 cha kupeana oversight.
Naam. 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 Naam.
So mara nyingi unapata ya kwamba yale mambo ambayo tumepitisha katika bunge letu inakuwa ni vigumu executive kuimplement.
Naam. Mm.
So sasa hapo ndio sisi tunaingia kati na tunasema hapana, sisi tunakumbuka kitu fulani hiki tulikipitisha, mbona hiki kitu hakijatekelezwa?
Eh. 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 Naam.
Kama juzi Bungoma, kwa sababu umeuliza hilo jambo la Bungoma, sisi katika makadirio ya pesa ya mwaka wa 2015 16 tulikadiria milioni 28 kuelekea katika maeneo ya wakilishi katika kaunti, na sisi Bungoma tuko na maeneo 45.
Naam. Eh. Naam. Naam. Naam.
Kwa hivyo mpaka sasa tuko katika third quarter ya bajeti ya mwaka wa serikali, hakuna mradi wowote umetekelezwa.
Naam. Naam.
Mheshimiwa Gavana alitangaza akaenda akazindua hii hazina ya maendeleo katika wodi mwezi wa Disemba, na akatangazia wananchi ya kwamba kila wodi imepata milioni 28.
Naam. Mm.
So wananchi, kwa vile gavana ndio mkubwa wa kaunti, wananchi wakaamini ya kwamba pesa zimetolewa.
Naam. Naam.
Sasa kutoka Disemba wananchi wamekuwa wakituuliza, nyinyi wawakilishi, wapi maendeleo?
Lakini mlikuwa wakali sana bwana pale nje, mnaongea kwa fujo sana, mnaona kama gavana amefanya dhambi sana.
Hatukukuwa na
Unajua, pengine mngempa muda kidogo ama vipi?
unajua raia wanatuuliza wapi maendeleo, na unajua subra ina kiwango.
Naam. Mm.
So subra inafika mahali inapotea, na subra ikipotea lazima sisi tuwaelezee wananchi ukweli wa mambo, kwa sababu sisi tulikuwa tunajaribu kuelezea wananchi kabla ya tukio la Jumanne, tulikuwa tunaelezea wananchi ya kwamba pesa hazijafika katika maeneo yetu, lakini wananchi hawakuwa wanatuamini.
Mm. Eh. Mm. Eh. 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 Naam, zuia hapo hapo. Wacha tumsikie gavana Bwana Ken Lusaka ambaye alivamiwa na wakina Majimbo, alafu tusikie anasemaje kuhusiana na swala hilo.
It's not possible to have the 28 million at a go. 3 million, which is ready on the account, is going to be rolled out in the projects because procurement is what has delayed. But otherwise, it's going to be rolled out in phases, and the projects will be implemented until the whole amount is finished.
Aende kwa Agnes Odhiambo, aambie Agnes Odhiambo ya kwamba hii kitu tulipitisha na sasa tukisema haiko tena, Then inaenda kuleta balaa kwa watu yangu huko Bungoma County. Asipoachilia, nimeona kama mambo haiendi vizuri kwake kibinafsi, maana hatuwezi pepa mzigo ambayo si wetu. Gavana mwenyewe atapepa mzigo wake, na vile gavana huwa anasema ya kwamba kila mtu alime mka wake. Sasa tunaanza kulima mka wake, yeye alime wake, sisi kama MCAs tulime mka wetu. Hiyo ndio msimamo ya honorable members katika Bungoma County.
Naam, Bwana Majimbo, huyo ni mwenzako anasema kila mtu na mzigo wake, na hata unaona anazungumza kwa hasira sana, na mimi nimeona gavana ameongea kwa upole, kwa utaratibu, akasema aisee, hizi pesa zitakuja polepole. Hamna subira nyinyi?
Hiyo habari gavana alitoa baada ya sisi kuwa naye mkutano.
Naam.
Kwa sababu sisi tulipoenda katika ofisi yake tulikuwa tunataka aelezee wakaaji wa Bungoma ukweli wa mambo.
Naam.
Kwa sababu yeye ndiye alitoa tangazo ya kwamba milioni 28 zimeshafika katika kiwango cha ward.
Naam.
Na sisi tukaangalia katika oversight yetu, tunamalizia third quarter ya financial year. Third quarter inaisha mwezi huu na hakuna mradi wowote umetendeka.
Naam. Naam.
So milioni 28 zitafikaje, zitatekelezaje maendeleo kama tumebaki na miezi mitatu tufunge mwaka wa serikali? Sasa sisi tukasema afadhali tupeleke katika koti ya raia. Raia pia wajue ukweli, nani ndiye anasema ukweli? Ni sisi wawakilishi wa maeneo ya kaunti ama ni gavana ndiye anasema ukweli?
Naam.
Kwa sababu gavana anaenda nje anasema nimepeana milioni 28 na hila huku hakuna hata ndururu moja imetolewa.
Naam.
Sasa sisi we were under pressure. Unajua ukiwa under pressure,
Unabidi kutumia kifua na hasira kidogo, sio?
no, sio kifua, lazima utafute njia ya kupunguza pressure.
Kusema kweli, Nabisu, kuna kitu hapa gavana lazima wakuwe very careful wakati wanapozungumza na raia.
Naam.
Hii mambo ya milioni 28, kama ndugu yangu mwakilishi mwenzangu, raia pia wanachukulia vibaya, kana kwamba mheshimiwa MCA amepewa hii shilingi milioni 28 ya ajigawe vile anataka.
Naam.
Kenye tunasema katika bajeti tunaweka what we call a vote item kwamba katika 45 sub counties za county government ya Bungoma kutakuwa na 28 million kwa kila wodi kufanya miradi katika ile area, si kupeana bwana MCA 28 million.
Naam. Naam.
Wakati raia anaposikia 28 million imepeana kwa wodi, ya angalii kana kwamba hiyo 28 million ya miradi, anaona MCA ndiye amefanya nini, amebeba kwenye begi. Ili hali kweli ni katika ile vote nasema hii wodi itoe miradi inaweza toshea shilingi milioni 20 na 28. Mwenye analipa nani? Ni wewe ama gavana?
Gavana.
Ni gavana. Mwenye anatoa hii pesa nani? Ni gavana. Kenye MCA anataka tu kama kuna damu kama huko nyumbani imejengwa, kama kuna cattle dip kule imejengwa, raia waone ile 28 million gavana alisema imefikia wapi wananchi kwa njia ya miradi, si pesa
Isaac, unasemaje? Naona ni kama mnakubaliana nyinyi wabunge wa kaunti.
Ile muhimu kwanza kabisa mimi huwa sipendi vita. Mimi huamini watu wanaweza kaa chini wazungumze, lakini ile muhimu ni kupatia mwananchi ujumbe ama kumpatia information, kwa sababu kwa kimombo anasema information is power.
Naam. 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 Naam.
Kile ningependa ni kwamba wawakilishi wa kaunti wa eneo la Bungoma wana haki yao kuambia wananchi ukweli, kwa sababu gavana akienda aseme jambo fulani, wananchi huwa wanajua kwamba ni pesa taslimu ambao ule mwakilishi amepewa.
Naam. Naam.
Na ndio maana unaona wawakilishi wa kaunti kule Bungoma wanakuja na vita ili kwamba kuambia wananchi kwamba huu gavana lazima aseme ukweli, ni nini ameleta mpaka mashinani.
Naam.
Na ile muhimu kama Nairobi vile tunafanya ni mambo ikienda vibaya lazima tukae chini na gavana tukubaliane, tumwambie kwamba lazima kazi ifanyike, kwa sababu wakati watu walichaguana March tarehe 4, gavana alichaguliwa na member of county assembly pia alichaguliwa.
Naam. Naam. Kwa hivyo wote mko hapo kwa nguvu ya kura.
Yeye asiwekwe kule kwa nguvu ya wananchi, wananchi ndio
ya raia.
Lakini gavana anachaguliwa na kura zaidi ya 300,000, 500,000 kulingana na eneo kama Nairobi nafikiria 800,000 na
wametuweka pale.
630,000.
Ni kweli?
kadhalika. Sasa huoni kwamba nguvu zenyu kidogo ziko chini hata kupita za wabunge?
Nguvu, actually ile muhimu sio nguvu.
Haijalishi.
Muhimu ni kwamba kujua kwamba ule mwananchi ambaye alichagua yule gavana ndiye huyo huyo tu mwananchi alichagua member of county assembly.
Naam. Naam.
Na ule gavana hata akisimamia Nairobi mzima, kusema ukweli, hawezi fikia kila kona ya ile county.
Naam.
Na ndio maana sisi kama wawakilishi wa mwananchi tuko pale kusema kwamba kama eneo langu la Mwiki lazima niambie gavana nahitaji ABCD. Kuna ile maendeleo ambayo nahitaji pale mashinani.